Tunatumia njia ya WhatsApp.
WhatsApp.
Tuna group letu la Water Chemical ambayo
Wewe mimi umeniambiaje? Taarifa naomba ya hiyo uliopeleka kwa manunuzi. Simesema mmetuma taarifa, iko wapi? Nipe taarifa. Hakuna kitu nisichokipenda kama uongo. Nipe taarifa. Taarifa ya serikali utatuma kwenye group la WhatsApp?
Hapana.
Nimekuuliza swali, taarifa ya serikali unatuma kwenye group la WhatsApp? Nipe taarifa ambayo umesema umepeleka kwa manunuzi. Naitaka hiyo taarifa. Ofisi yako iko wapi?
Ipo ndani.
Twende sasa.
Sorry.
Naomba taarifa. Wewe ofisi yako iko wapi?
Ni hapa.
Naomba sasa faili.
Sawa.
Wewe sikiliza, unaweza kunidanganya?
Hapana mheshimiwa, naomba tunachukua.
Wewe ofisi si hii hapa, wewe ofisi yako iko wapi?
Ndio. Ni hapa.
Sasa unaenda wapi? Nipe
Nachukua faili zingine ziko huko.
hizi ziko. Sasa hapa kuna shughuli hapa. Ah, twende unipe. Fungua ofisi zote, naomba nizitembelee. Fungueni ofisi zote. Zote hizi ofisi fungueni. Yuko wapi?
Sababu kuna jana nilikuwa nafanya kazi usiku hapa.
Jana anafanya kazi?
Usiku nilikuwa nafanya kazi.
Nipe taarifa.
Mkuu.
Kwa nini unanidanganya? Sikiliza, mimi katika vitu ambavyo sivipendi, nasisitiza tena, uongo.
Haya.
Wewe ofisi yako sile kule. Ah, nasema hivi, katika vitu sivipendi, uongo.
Zote ni
Kwa nini unidanganye?
naomba nisamehe.
Kwa nini unidanganye?
Hapana mkuu.
Sikiliza sasa. Si ndio umeniambia wewe pale taarifa au sio wewe kwamba unajua mi kitu ambacho ninachokuja bwana, kuna moja, mbili, tatu. Kuna tatizo gani? Mi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Ni nani?
Sikiliza basi.
Naomba.
Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Sawa.
Mi watu waongo, wewe ni nani hapa?
Supply officer.
Sasa kama unanidanganya mimi.
Hapana, ni
Sasa iko wapi sasa? Sio umeniambia nipe, nataka hiyo taarifa ambayo umesema wiki uliopita nipe hiyo taarifa.
taarifa. Ni
Faili ziko wapi za serikali unatuma kwenye WhatsApp, zipo kwenye faili taarifa ambayo umetuma? Nipe hiyo taarifa iko wapi?
taarifa hapa ya maandishi sina mkuu.
Sikiliza.
Ngoja nikupe, ngoja.
Sasa una taarifa ya nini? Sikiliza basi.
Yaani tunachokifanya.
Sasa mtu hebu fungua hizo ofisi zote. Utaratibu, yani nani anahusika? Fungua hapa nani wa Juma? Katibu mkuu.
Kwani utaratibu wa taarifa nyinyi Mtindasi mnafanyaje?
Anapitisha kwa manager, manager zina.
Sasa yeye wewe ulikuwepo kule? Sasa ameniambia wiki iliyopita ametuma taarifa wapi kwa manunuzi. Taarifa iko wapi? Anasema sijui kwenye grupu la WhatsApp. Ndio utaratibu wa serikali. Ananiambia ipo ofisini, tumeenda ipo.
Haipo.
Tumekuja ofisi ipo.
Haipo. Hana.
Wewe faili zako iko wapi? Nani anahusika? Unawafanyaje kazi?
Hapa sisi tunasimamia uzalishaji kwa ujumla.
Taarifa zako ziko wapi?
Taarifa zangu ninazo kwenye kompyuta na pia ninazo kwenye faili.
Naomba faili liko wapi? Sasa yule ndo supplier officer hana taarifa.
Ndo supply officer wa nani yote.
Yule kule nimeenda kwenye ofisi hana taarifa hata moja. Hii ripoti unatakiwa utoe kila lini?
Hii ni monthly report ya mwezi Mei naona.
Hiyo ni monthly report ya mwezi Mei.
Huu mwezi gani?
Huu mwezi Juni
Mwezi wa sita iko wapi?
Hii mwezi Julai.
ninayo hapa kwenye kompyuta.
Huku iko wapi kwenye faili?
Huko bado sijaiandaa, ila
Kwa nini?
ripoti zangu mimi natuma kabla ya tarehe nani, kabla ina
Sikiliza bwana, mfanye kazi kwa kufuata taratibu. Hii ya mwezi wa tano, si ndio?
Wa sita iko,
Ya nne iko wapi?
wa nne iko hapa.
Naomba unionyeshe.
Na boss, naomba nikuletea boss file updated.
Msikiliza. Twende faili sili hapa. Sikiliza.
Hiyo file nakuona.
Sikiliza wewe, hebu angalia.
No. Nasikia.
Mfate taratibu, mfanye kazi zinavyotakiwa kufanywa.
Fine.
Hii ya mwezi Januari.
Ndio.
Machi iko wapi?
Nilipeleka kwa manager. File nilipeleka kwa manager.
Fuate taratibu.
Sawa.
Sasa kama limeenda kwa manager leo liko wapi sasa?
Lipo, naomba nilichukue.
Acheni ujanja ujanja, mimi sipendi huo. Ofisi nyingine ipo. Hii ya mwezi gani?
Ya Mei. Ya Mei.
Mwezi Mei.
Mwezi wa haya, mwezi Mei.
Mei.
Achievement 98%. How comes?
Ni kulingana na production.
Yani kwa shida hizi tulizonazo tumeachieve 98%.
Kwa nini watu hawana maji? Sasa kama uzalishaji ni asilimia
Ya,
98.
98.
kilichokuwa kinatokea mkuu.
Achana na mkuu.
Yeah, sawa.
Twende maswali.
Sawa.
Raw water ngapi?
Hiyo laki milioni 8.5.
Milioni 8.
Production
Milioni 8.2.
supplied.
Milioni 8.206.
Achievement asilimia 98. Kwa nini watu wanalalamika?
Aha, sasa katika hii taarifa kinachotokea tarehe ile flow meter ambayo nimefanikiwa kuitengeneza ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 6. Sasa kabla hapo zilikuwa ni estimations. Ya Mei kwa ya April.
Hii ya lini?
April.
April. Machi.
Yes. Kabla ya flow meter ndio ilikuwa changamoto.
Na hapo 92%.
Hii 92%.
95%.
95%. Sasa ngoja nisubiri tu.
Hapa 92% Februari.
92%.
Hapa una asilimia ngapi umepata?
Januari
Naomba unionyeshe.
Kurasa
page ya percent
ukurasa unaofuata mbili ya
Kwa nini nani anatakiwa aweke?
kwa sababu mtu wa PO awekeza
Sasa haya ya mwezi wa hii ya ngapi? Ya sita.
watano. Ya sita bado hajaandaa kwa sababu tukaonyesha juzi.
Sasa nataka niwaambie, wewe unakubaliana na hizi?
Ndio. Kwa sasa hivi ndio.
Sasa ili tusigombane na tukuleta, unakubaliana na hizi?
Ndio. Na hizi sikubaliana nazo.
Kwa nini mmeandika?
Ilivyo ndio.
Ndio maana nataka niwaambie, mkubali kubadilika,
Sawa sawa.
mkubali